Hajaibiwa mtu ila kuna nani kidogo tunataka. Okay, kuna tukio tunataka tushirikiane pamoja, ndio hilo linalokuja utaliona. Lakini kabla ya tukio tulikuwa tunatamani kuelezea kidogo historia ya huyu mwenye tukio ili na nyie mtuelewe.
Yes, please.
Tuko na mwenzetu mama mtumishi, si ni A-list by the way ambao hamtuoni huko. Kwa hiyo kwenye mambo ya hapa na pale, si unajua sisi wote kila mmoja wetu ana mwenza wake, lakini huyu mwenzetu kwa muda mrefu amekuwa hana mwenza wake, so nao yuko tayari kuwa na mwenza wake, na tukaamua kufanya hiyo surprise hapa. So tulikuwa tunaomba tushirikiane na nyinyi hapo, vipi? Makofi kidogo basi. Okay, na baada ya hapo sasa sijui tuanze na michango ya harusi au tuanze na hiyo surprise?
Kaeni.
Ah, okay. Okay. Sasa hapo waandishi, naomba msogee kwa huku kwa sababu tukio itafanyika hapo katikati.
Sasa na nyie mngeenda huko Elist.
Eka di mic chap.
It's a surprise. Please, please, naomba mpite basi. Queen.
Queen huyu hapa.
Yaani mpaka umemwamsha Shamanga alikuwa amelala.
Kashtuka. Kwa kweli nimeshtuka. Surprise ya kweli.
Kwa hiyo sasa mngekaa sehemu moja ili atoke hapo.
Haya, tunarudi. So,
Twende.
Loveyou.
I love you.
Sema tena.
I love you.
Oh, sasa nimeshakuwa, nimeshajua kulilinda na penzi, sikone tena kulia, nimeshatua nanga zako mpenzi, siongeze na dua, tulilinde na penzi, siongeze pesa pia, niombe kwa Mwenyezi, nawe tali upate japo gari ng'ari ng'ari, ufuraha nawe tali upate japo gari uwe ng'ari ng'ari,
Bwana harusi sogea.
nikupeleke Dubai ufanye shopping ya dolari.
Ewa.
Bwana harusi.
Bwana harusi sogea.
Y O U.
Kasimu we.
Wasikitika usijevunja shingo,
We.
Bwana harusi.
Na huko kusononeka We.
usononeka usijeta mpaka leo wakaja kukuparura ukapoteza uzuri wako, na ukija ukiolewa usipendeze kwa mume wako.
Mama. Mama.
Anaomba njia bwana harusi.
We.
Anakuja bwana harusi.
Sijepata harusi ukarudi na talaka.
Ukitaka harusi ukarudi na talaka, usikimbilie mume.
Twende usikimbie.
Kiss.
Kiss the bride.
Kiss baba.
Aunty Ezekiel pembeni, mama hao achani bega kwa bega. Bega kwa bega. Mama vipi? Kwema. Kwanza linga afya.
Babu, dawa umekunywa babu?
Eh, dawa shakunywa. Sio nimemwona tajiri imechangamka matajiri. Laki ya mtume udongo wa Maka, mwangalie lini, mwangalie Ezekiel. Kwani nyinyi mna grow nini? Mnatumia nini? Ngozi zenu laini.
Wewe Doto, lakini kapungua.
Na? Umeona eh? Unaniandama sana.
Anapungua.
Wapungua kwa mawazo usikute. Una ila stress.
Nyenye ashakukuteni.
Ngoja nipite kwanza.
Yule Kiuchila. Kiuchila unajiona kama msanii bora. Cheki alivyonuna ana ila huyo.
Naombeni nipite mama.
Mama Irene, tuko pamoja eh? Tajiri, matajiri wa kike, wasanii nguli, Irene Royal Ezekiel. Kanipe mheshimiwa kwema.
Tajiri Irene. Doto Magari anasema tajiri.
Mmoja mjomba.
Eh?
Kwanza linka afya.
Habari. Ah, jana.
Bali.
Uko poa?
Bomba kabisa.
Enjoy maisha tu.
Mambo yameamka, Bongo Flava, mambo yameamka. Wasanii mko salama kabisa. Wasanii wote mko salama kabisa.
Ambie mzee Dianto. Uko poa?
Oya, mambo yameamka Dodoma, Bongo Flava kama kawaida. Mlikuwa mnasema wasanii waonekani, sasa hivi sasa wameamua kujitokeza, na sasa hivi ndo wanakimbiza jiji, wanakimbiza Dar es Salaam, manake mmetuchokoza. Wakongo wote wapo ndani ya nyumba. Niambie mjomba, kwema, heri kabisa. Niambie, mwanangu mmemwona hapa 29 20% mkongwe kabisa.
20%.
Wape mwanangu, cheki ana koti anakuwa kama vile watu wa Morogoro. Wake wakongwe kabisa. Hawa ndio wenye mji wao.
Magari huyo bwana, huyo ndo magari.
Hawa ndo 20% huyu hapo mlikuwa mnalalamika.
Huyo ndo mtu anatuvesha nguo pale Dodoma.
Hawa ndio wenye mji wao sasa. Ndio wasanii nguli na wote mtawaona waheshimiwa. Dodoma imeamka, hakuna kwa wewe vipi wewe msanii wewe mwandishi wa habari sogea huko bwana.
Unamwambia nini kabisa?
Niambie mjomba. Kwema mimi na dini na wasanii sasa dini na waandishi wa habari. Lika jomba. Mama mama mama. Wasanii wote ndani ya nyumba. Mmemwona msanii huyo. Mtu anakaa wapi si vijibweni. Kila content yake kwa vijibweni na wenzie. Wajomba,
Ndugu yake.
Kaka mkubwa, kama kawa, safi kabisa.
familia kwema kabisa. Heri kabisa. Naona Dodoma itakuwa mjomba, kwema kabisa.
Komredia wote ndani.
Comrade wote ndani. Sasa. Cheka hivyo jicho la cholo, mzee muuni kama yakuza. Dada habari yako? Umeniona babu. Mjomba vipi? Mjomba umekaa darasani, sasa tumekutana kwenye jinsi yao. KZK mwanangu huyu hapa. Ndio umeona Dodoma ilivyoamka, nguli yote. Angalia watu wabaya. Marume! Watoto mjini wanakuambia Marume. Dodoma tunaenda kuisimamisha. Dodoma tunaenda kuisimamisha. Mambo ni fire, mambo ni moto. Tunamshukuru Madii, tunamshukuru Babu Tale, tunamshukuru na nani?
Mwambie mwanangu.
FDQ wa shamba nyinyi. Nani? FDQ wa shamba nyinyi. Twende kazi, twende kazi, twende. Marume, aya, angalia ngoma nako. Aya, mjomba huyu hapa.
Peruzi.
Mjomba huyu hapa. Unaambia wasomi hai.
Wasomi
Keguli hizi
Mnapanda tena wote pamoja kwenye stage?
28 130.
Panda naye kwenye stage sasa mimi sino kila kitu. Sino mjukuu wake babu nipo. Sasa unaambia au sio bwana?
Vichogo wote mimi nawaachia Doto amalize. Vichogo wote mimi sina maneno mengi.
Wanasema umepungua lakini je, nimeona Peruzi
Kawaida mimi si mkubwa miaka 60 nitaacha kupungua. Niambie mheshimiwa pita mheshimiwa.
Hii afya imekatikia wapi?
Umeona mjomba hamna nalima sasa hivi. Nyumba yangu nimeambiwa bomba la maji limepita ndio kaeka hii mwili unapungua. Yaani mji umechangamka. Aja, sikia kazi hiyo.
Umeona?
Sikia kazi hiyo. Mji umechangamka, niambie mwanangu.
Ama kawa.
Kama kawa, mji umechangamka. Mjomba. Angalia Mr. Blue kitumbo kinaanzia hapa. Hela hiyo bwana ya kweli wasanii wako vizuri. Baba mwenyewe, mkongwe mwenyewe, mkongwe huyu hapa katulia.
You better watch.
Hawa ndio wenye muziki wake Bella Och.
Sema you better watch your back.
Usipeleke.
Haiwezi.
Niambie.
Ipe.
Oya, Wakongo wote umeona wamekutana hapa. Watu wabaya marume.
Bwana. Kwani kanzu unanunua wapi baba?
Hii si nani Kanzulendi?
Akazweni.
Uje uchukue.
Sharifu. Nishachukua baba nazo tano. Niombee basi zingine.
Yale Dodoma imesimama, watu wana afya zao safi, wasanii wako.
Kanzu wako kanzu Madini.
Nakupa ninazo kwenye begi. Na madini nachukua pale nani?
Sema madawa umeacha eh?
Wewe umeonaje?
Eh?
Wewe umeonaje?
Sioni. Eh? Eh? Huyu mimi nishakutana kanipa hela yeye. Wewe nimekupa hela mimi?
Mimi ndo nakupaga mwanangu alikuwa oi.
Ulipa hela Kinondoni. Uongo? Eh.
Watu wanamtenga nikamuita kwenye lenji panda, uongo.
Watu wanitenga, watu wenyewe nilikuwa siwaoni. Hawajanitenga, sikuwa nao.
Ulikuwa uwaoni?
Eh?
Watu ulikuwa uwaoni?
Tawaonea wapi?
Kazi ipo.
Mimi shughuli zangu niko wewe sema niko naona watu.
Ulikuwa oni watu.
Unakumbuka nilikuwa naiba kibandani Kinondoni, ukanifuata ukaniambia njoo. Ukanitia mapene. Nilikuwa navunja pale uongo asubuhi saa 4 navunja kibanda pale kwenye chips hapa.
Kweli. Kweli. Asubuhi alikuwa anavunja pale sana.
Watangaza pilau lipo, biriani lipo. Mimi nakaba huyu kaja meza kaka mkubwa na kamera. Ile baba vipi? Unakumbuka asubuhi?
The Blue, umesikia kazi hiyo?
Eh?
Kweli mwanangu nikamtia shilingi 30.
Eh.
Cheki sasa hivi afya bonge la mtu hadi anaemea juu juu.
Eh. Alafu siku moja nikakukuta una act kama Father Christmas pale, nikakupalua saa 60. Unalisia tu nakwambia nikakusachi. Umenipa 20,000 tu ile.
Bwana, Mwenyezi Mungu tutetee waja wako, tutetee.
Nikakusachi uongo. Eh. Eh.
Kwa hiyo sasa hivi naona unaokota Doto.
Mtu sio nyama. Unataka kuokota, unataka kuokota.
Doto naona unaokota.
Shika, shika. Unataka kuokota?
Muokoteshe. Muokoteshe.
Iache wewe. Unataka kuokota?
Bwana tulia bwana.
Unataka kuokota?
Wewe tangu tuje Mwanza fulana hiyo hiyo.
Unataka kuokota, unataka kuokota? Eh?
Si, angalia kazi hiyo. Angalia kazi hiyo. Nimeshukuru sana familia.
Eh.
Nimeshukuru sana familia.
Safi sana mwanangu.
So maisha yetu watu wanatuonea donge, tuna enjoy sasa hivi.
Kabisa.
Tunasaminika sasa hivi. Huo tunapandishwa mandege, matreni.
Eh.
Bado miaka sasa tutapelekwa hata Dubai huko Uingereza.
Mtu sio nyama. Ah, mtu sio nyama.
Ganga Mungu mitishamba imani. Wewe ulikuwepo hivyo. Sasa hivi ukiona watu ulikuwa unajificha wewe.
Eh?
Eti mtu kazi yangu hii ya kelele ananionea majungu. Haya, piga wewe kelele.
Eh?
Twende kazi, twende kazi, twende kazi. Jamani wasanii tuko vizuri eh? Tuko vizuri, Dodoma imeamka, Dodoma tunaenda kuisimamisha. Jamani, unaona familia? Oya, Wakongo wote wapo. Mnaambiaje Dodoma Wakongo?
Kama kawaida bwana, tuko njiani.
Au sio? Au sio? Tuko njiani tunakuja.
Mambo mazuri.
Tuko njiani, tuko njiani. Sema wasanii mnaongoza kwa kula. Sogea, twende. Tuko njiani. Labda nikwambieni hii Bongo Flava miaka 30 tunawashukuru kwanza viongozi wetu. Madii, ndio, Babu Tale na nani Fed Q.
Fidi.
Nani? Fed Q hao ndo waanzilishi na ndo lokaa kikao mpaka mambo yakanyooka. Sasa hivi Bongo Flava dunia nzima tunatuangalia sisi Bongo Flava.
Mbona Madi unacheka? Hilo jina
Dunia nzima tunaangaliwa sisi Bongo Flava.
Nafurahi kumsikia Doto. Sijamuona.
hujamuona.
Mkurugenzi hapo Madii.
Ndoto
Mkurugenzi niambie. Kwema kabisa. Watu wanashukuru dunia nzima tunaangaliwa sisi.
cha kwanza nilipoingia tu nikakuulizia kama bwana Doto sijamsikia, nikaambiwa kalala kaona yeye ndo maana kumbe Beo alipo kimya.
Nilikuwa nimelala. Nilikuwa nimelala.
Nilipokuwa naanza kuongea nikasema kichuma kimeamka huko.
Yaani hao ndio wakurugenzi wetu waliofanya mpaka watu tuungane na kila kitu. Ndio wameleta fursa hii. Sasa hivi dunia inatuangalia sisi. Sasa hivi dunia inatuangalia sisi.
Kwenye 1 and 2.
Njoo, njoo, twende, twende.
Kwa kama surprise leo ndani ya treni umeveshwa pete. Ndoa tunayo?
Ah, ndo tunayo na tunatamba nayo.
Kwanza wewe na Nanga mlikutana wapi mpaka ukasema hapa naweka moyo wangu?
Ah, tulikutana siku nyingi sana.
Ni mwanaume wa maisha yako?
Si ndo mpaka tumeamua kuyafanya tunayoyafanya.
Tunategemea ndoa kwa muda gani kutoka leo?
Mwisho wa mwaka.
Mwisho wa mwaka. Na umejipangaje sasa kama wewe kuingia kwenye ndoa, na tunafahamu kwamba Nanga naye anatamani kuingia kwenye ndoa na mwanamke kama wewe, najua kwamba mishale mingi ya Wakwale inakufuata kukutongoza na vitu kama, lakini moyo wako kwa udondoshia kwa Nanga.
Ah, mimi sijali, sisikizi maneno ya watu.
Sikiza maneno ya Nanga tu.
Na yeye ananisikiza mimi tu.
Vitu gani vitatu vizuri ambavyo umezingatia ukasema huyu anastahili kumpa moyo wangu na kumpa kidole changu aweke pete ya uchumba, lakini kumpa nafasi ya kuingia naye kufunga ndoa?
Ana roho nzuri, anajali na ananipenda.
Umependa nini kwa Nanga?
Roho yake, kujali kwake na anavyonipenda.
Leo imekuwa siku njema ndani ya treni. Kwa macho yangu, kwa macho ya watu wengine, abiria ambao walikuwa kwenye treni hii wamekuona ukimvesha pete UWOYA.
Queen.
Unamwita?
Queen.
Hebu nipe sifa tatu ambazo unasema huyu ni queen, huyu ndio anayekuja kuwa mke halali wa Nanga.
Sasa kusema kwa sifa tatu haiwezekani kwa sababu ana sifa zote anazostahili Queen.
Na urafiki wenu umeanzaje anzaje mpaka ikatokea leo kwenye treni tumalize shughuli zote watu wajue tu?
Muda mrefu. Muda mrefu, muda mrefu sana. Mara nyingi mlikuwa mnaniona niko Arusha, ila mlikuwa mjui nafanya shughuli gani, si ndio? Kwa Muda mrefu sana.
Na ulikuwa unafanya shughuli gani?
Ah, ndo mara nyingi niko Arusha. Si mlikuwa mjui nafanya shughuli gani?
Ah, ndio tuambie.
Ndo maana nakwambia muda mrefu sana.
UWOYA, ni kitu gani ambacho kimekuvutia ukasema sasa moyo wangu naenda kuweka rasmi kwa huyu mwanaume, nataka tufunge ndoa? Na leo amehakikisha mbele ya watu wasanii wengi kuelekea miaka 30 ya Bongo Flava Dodoma hapa, amesema amekuvesha pete na tumeiona. Tuambie kile ambacho kilikuvutia kwenye moyo wako ukapiga chini wote ambao walipeleka labda ndoano zako kwako.
Amenyoka, ana roho nzuri, amenyooka, ananipenda, kwa hiyo hivyo yani.
Siku ambayo unathibitisha na unauthibitisha moyo wako kwamba huyu ndo anastahili, ilikuwaje na ulimwambiaje?
Ah, sasa hiyo sasa moment ambayo siwezi kuisahau na siwezi kuisema hapa. Kati yetu hiyo.
Hebu mwambie hapa hapa mbele ya wanahabari kile ambacho kimekuvutia zaidi.
Yeye baby anajua kilichonivutia. Haina haja ya kuongea sana.
Unajua kilichomvutia?
Nini?
Unajua kilichomvutia wewe?
Ah, sasa tafsiri ya kwanza kusema sasa kimemvutia kitu hiki hapa, unakaribisha maharamia wengine waende kuharibu mahusiano ya watu wakati penzi paja.
Na mashemeji zako kwa maana wakina Aunty Ezekiel, wakina Jacqueline Wolper, wakina Kajala, baada ya kusikia kwamba unamvesha pete walisemaje?
Uzuri kila mtu jambo amelipokea vizuri. Unajua mahusiano ni jambo la mtu mwenyewe personal, na kazi ni jambo la mtu la familia nzima. Kwa hiyo mahusiano anaachiwa mwenyewe na vitu vingine vinaenda.